Mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye, nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Na mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye, nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Nami kwenye moyo wangu mimi lipo jina lako wewe, wewe, wewe. Kwenye maisha yangu mimi furaha yangu ni wewe baby, kuwa na mwingine kwangu haiwezekani. Oh, la, la, la.
Walda. Walda.
Nini? Eh? Hivi nikwambie mara ngapi kama sikutaki? Nikwambie mara ngapi kama mimi na mtu wangu? Hivi nikwambie mara ngapi kwamba usinifuatilie na wala usinifuatifate? Hivyo usikii?
Lakini Walda.
Lakini nini? Sikia nikwambie wewe. Naomba unikome kama ulipokoma kwenye ziwa la mamako unapofikisha miaka 2. Umenielewa?
Kweli mapenzi kizunguzungu, kizunguzungu, kizunguzungu. Nilishasema sitothubutu kumpenda penda mtoto wa mtu, maana mapenzi hayaeleweki haya. Unayempenda kampenda mwingine, yule anayekupenda unamwona chizi.
Taratibu, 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 taratibu.
Mapenzi
Hapo simama, simama. Sasa tunakubaliana, unanipenda?
Ndio, nakupenda.
Usifumbue macho yako nitakapokutoa kitambaa kwenye macho yako, sawa?
Sawa.
Promise.
I promise.
Haya. Warda, usifungue macho.
Nimefumba.
Umefumba?
Ndio.
Umefumba?
Nimefumba.
Usifumbue macho.
Sawa.
Aya, fungua.
Hmm?
Fumbua macho. Warda, naomba uwe mke wangu. Unajua tumeshakuwa na mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu sana. Sasa naona ni wakati sahihi wa mimi kuwa mke na mume. Je, upo tayari?
Sam, hii ni ndoto yangu ya muda mrefu sana. Alafu pia hakuna mwanamke yoyote anaweza kukataa hii nafasi. Sam, nimekubali kuolewa na wewe hata sasa. Hata kesho nimekubali kuolewa na wewe.
Asante Warda. Asante sana. Hii ni ndoto yangu ya siku nyingi sana pia. Na naamini hata mama yangu atakaposikia nataka kuoa, atakapokuona pia naamini atafurahi sana.
Hata mimi pia mjomba wangu akikuona atafurahi sana.
Wow.
Ila nilitamani baba yangu na mama yangu wangekuwepo ili washuhudie harusi yetu mimi na wewe.
Warda, mipango ya Mungu siku zote haina makosa. Kitu pekee ambacho mimi nakwambia ni kwamba tuwaombee wazazi wetu huko walipo, wapumzike kwa amani. Lakini siku zote kinachokufa ni mwili tu, lakini nafsi zinaishi. Naamini hata wazazi wetu huko walipo bado wapo pamoja na sisi, wanafurahia hili. Nakupenda Warda.
Nakupenda pia.
Jamani.
Yes!
Oh.
Na sema ku na
Ku nda.
pe Na mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye. Nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Na mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye. Nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Nami kwenye moyo wangu
Wewe Sam, Sam. Wewe una nini? Sam, umekuwa? Nakuuliza umekuwa? Eh? Sikiliza nikwambie wewe. Mimi ndo mama yako mzazi. Mimi ndo najua kila kitu. Mke gani bora kwako najua mimi. Mimi najua baya na zuri. Mimi ndo wa kwanza kuliona jua Sam. Hakuna masikio yanapita kichwa. Au unanidharau kwa sababu mwanamke? Ningekuwa baba labda ningeongea ndo ungeelewa Sam. Eh? Sasa nisikilize kwa umakini kabisa. Tena ya kuingia akilini. Sam, unalolitarajia kamwe halitakuwa. Labda mimi niingie kaburini.
Lakini mama, wewe ndio uliniambia nitafute mke. Wewe ndio uliniambia nimeshakuwa.
Sikiliza nikwambie. Sikukwambia utafute mke. Niliposema utafute mke, nilimaanisha utafute mke bora na si bora mwanamke tu. Si unanielewa wewe? Acha kufanya maamuzi yako ya kipumbavu.
Mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye. Nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Na mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye. Mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye. Nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Na mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye. Nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Nami kwenye moyo wangu mimi lipo jina lako wewe, wewe, wewe. Kwenye maisha yangu mimi furaha yangu ni wewe baby. Kuwa na mwingine